Kuzinduliwa kwa sera kuhusu tiba shifa nchini kunatarajiwa kuimarisha huduma hii muhimu katika hospitali za humu nchini.
Naam, sera hii inatazamiwa kuhakikisha kwamba wagonjwa wanaougua magonjwa yasiyokuwa na tiba wanapewa huduma bila kubaguliwa, hata ikiwa magonjwa yao yanahatarisha maisha yao kila siku.
Nimrod Taabu anaangazia umuhimu wa huduma ya tiba shifa ambayo kama ingepewa umuhimu zaidi ingeokoa kwa mradhi maisha ya wagonjwa wengi ambao wamekata tamaa.
Miezi 5 iliyopita nilikutana na Marcus akiwa na mamake hospitalini, wakiwa katika hali ya kukata tamaa. Marcus anaugua ugonjwa wa ngozi na hakuna tiba. Alikuwa hawezi kutembea, kukaa, kucheza, kuzungumza au hata kuandika na kusoma.
Kuandika. Kuandika.
Na huyu ni Marcus baada ya miezi 5 ya kupata huduma ya tiba shifa katika kituo cha Kimbilio.
H I J K L M N.
Haijakuwa kazi rahisi, lakini mamake anaridhika kuwa huduma ya tiba shifa imemtoa mwanawe katika matatizo makubwa. Huduma ya tiba shifa hapa nchini haijapewa kipaumbele kama inavyostahili kutokana na dhana kuwa wagonjwa walio na magonjwa sugu yasiyokuwa na tiba huenda wakaaga dunia hata wakipewa matibabu maalum, dhana ambayo ni potovu. Margaret Mburu kutoka Kiambu aligundua anaugua saratani ya titi mwaka 1993. Alipata tiba kemikali na pia tiba ya miale na kupata nafuu, lakini miaka 20 baadaye ugonjwa huo ulizuka tena. Wagonjwa wengi wa saratani wanafahamu fika kuwa ugonjwa huo ukizuka tena mwilini, basi maisha huwa hatarini.
Hiyo kujua what is cancer, inakujaje. By then wakati nilikuja hapa siku anasema naweza pata recurrence, lakini tulifundishwa unaweza pata recurrence.
Lakini alibahatika na kutafuta huduma ya tiba shifa katika kituo cha saratani cha Faraja hapa jijini Nairobi.
Tulikuwa tunakuja once a month, na hiyo once a month unakuta they are new patients, na hao wako chini wamejua ati kansa ni kifo. Sasa mnawekana nguvu.
Jen Timayo kutoka Kajiado amekuwa akimleta mumewe hapa kwa miaka kadhaa sasa. Mumewe alipatikana na saratani ya pua ambayo ilikuwa imeanza kusambaa kwenye ubongo wake.
Luckily, I found the doctor who works under them, an oncologist, Dr. Vijay. That time I was healthy, not the way I am now, although I'm better. He looked at me and told me, "What's wrong with you? You must be very stupid. You know, unfortunately, cancer is, think is a spirit, it's something funny, it's devilish." I had been deaf, blinded. I could not research what was written in the report. So I did not know, and I kept carrying it with the X-ray. He looked at it and told me, "What's wrong with you? This is cancer. This is serious. It's going to the brain. It's a pharynx, nasal, and stage 4, by the time they had done to stage 4B.
Alitarajia kupata msaada kutoka kwa marafiki na jamaa zake, lakini wote walimkimbia.
Faraja is not just an institution. To me, is the angel of God, is the hand of God. When I used to think I have friends all over. When I used to work, Kisumu, Mombasa, everywhere. And I thought I was known. But when trouble came, I discovered there's nobody for me. Unfortunately and sad enough, even relatives, my own relatives, blood relatives.
If you do not support your colleague, your brother, your mother, your father, while they are sick, ask yourself, if it is me who is in this bed, who is in this seat, how would I feel if nobody is coming to visit, support me, and just be with me?
Cancers have their own kind of chemotherapy, they have their own treatment. So there are different prices in terms of how much the cost is.
Cindy ni mmoja wa wasimamizi wa kituo hiki na ananiarifu kuwa mara nyingine wagonjwa huja hapa wakiwa katika siku zao za mwisho ulimwenguni, lakini baada ya wiki chache za kupata huduma, afya yao inaimarika. Hilo ndilo jukumu lao kuu katika huduma ya tiba shifa.
We are also very cultural as Kenyans. We believe that if you have cancer, you're going to pass on. It's a death sentence. And we still have people who believe that cancer is witchcraft. Mtu amekutupia kitu mbaya, amekuangalia na macho mbaya.
So you'll find a lot of patients going through this journey alone because of the stigma.
Thank you. We keep trying. Dr. Caroline Karugu ni mlezi wa shirika la kitaifa la tiba shifa nchini. Anasema huduma hii imepuuzwa sana na serikali za kaunti licha ya kuwa moja ya huduma muhimu za afya nchini.
I want to place that burden squarely on governors because it really depends on the governor being the leader of the county government. I think the first quick win would be to embrace these palliative care centers, these hospices. Let them walk into these places, understand what those hospices are doing because they are serving their people, and understand areas where they can partner.
Hapo jana mkewe Rais Bi Margaret Kenyatta alizindua sera ya kutoa mwongozo kuhusu tiba shifa nchini na matumaini kuwa huduma hii sasa itapewa kipaumbele. Ufanisi wa sera hii na utekelezaji wake utaimarisha zaidi huduma wanazohitaji wagonjwa kama vile Marcus na wengine ambao wanaugua magonjwa yasiokuwa na tiba. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.